Mimi mwenyekiti wenu wa wilaya hapa sasa hivi nina taaluma ya kuwa kamchape. Nikitaka kuchapa hapa naweza, kwa sababu ametufundisha. Nyakitonto oye! Mpo tayari niwaonyeshe? Ninyi kamchape amekuja na mmewapokea. Tena kamchape wengine wanakuja kudhalilisha watu mpaka viongozi wetu wa dini, lakini hata waumini leo mmemwasi Mungu na kuamini katika kamchape. Yesu mwenyewe alisema, si Wakristo wapo hapa, yeye ndiye Bwana wa nini? Wa majeshi yote. Sasa nyie mmeshageuza Bwana wa majeshi yote ni kamchape hapa Nyakitonto. Naomba sasa kamchape atakapokuja kwenu kwanza mumkatae, na sababu za kumkataa ni hizi. Ukiona kamchape yoyote anayekuja kuchapa hajavaa shati na suruali, mwambie nenda kapumzike. Sijui kama mnanielewa. Kamchape yoyote atakayekuja kwenu atakuja amevaa blausi, atakuja amevaa na sketi au kanzu. Uongo kweli? Mmeshawahi kumwona anakuja na shati na suruali? Sababu ni nini? Nitawafundisha leo. Tumeelewana? Leo nataka niwafundishe. Na uchawi wote wa kamchape unafanana. Ndio maana hamtauona uchawi uliomo kwenye kibuyu wala uchawi utakaoanguliwa juu ya dari. Uchawi wote umeshonwa kwenye vinguo. Wanachukua manyangala, wanafunga, wanashona. Halafu kamchape hawezi kuchapa nyumba nne kwa siku. Akichapa nyumba nne, ujue mbili zitakuwa hazina kitu, ila zenye uchawi zitakuwa ngapi? Hazitazidi mbili wala tatu. Wanafanya nini? Naomba sasa leo niwafundishe. Wakishafunga ule uchawi, wanachukua uzi wa mkono, ule sindano ya mkono, lile ni nyangala, mimi nakuwa na suruali hii, nalifunga hapa limoja hapa, nalining'iniza kwa uzi, lingine nalining'iniza hapa kwa uzi, alafu mimi navaa kanzu. Ninyi hamtaviona vile kwa sababu nimevifunika. Nikifika, kazi yenu ninyi na wale wapambe wangu itakuwa ni kuchimba shimo. Tumeelewana? Itakuwa ni kuchimba nini? Shimo. Na ninyi wananchi hamtafika eneo la tukio, mtakuwa pembeni mnaimba. Halafu shimo likishachimbwa, mimi kamchape nitatumbukia chini ndani ya lile shimo. Nikifika kule chini, kinyangala kimoja wakati nachuchumaa, ninakikokota, ninakivuta, kwa sababu ule uzi tunaweka uzi ambao utakatika. Kwa hiyo nikikikokota hivi, nikikitupa chini, ninyi huku mtaanza kunimwagia dawa mkiwa mnaimba kweli kweli. Mwisho wa siku mimi nitaokota kile kinyangala, nitanyanyua juu, nitasema huyu mtu ana uchawi wa milioni 300. Tumeelewana? Huyu mtu ana uchawi wa milioni 300. Tunamdhalilisha, tunachukua pesa zake, tunachangisha, hali ya kuwa tumekwenda kumfedhehesha. Ndugu zangu wananchi wa Nyakitonto, kamchape yeyote anayekuja mkagueni, mwambie njoo tukukague humu una nini. Huyu atakimbia ndugu zangu, wala hamtamuona tena. Mwingine anavaa tumboni. Tunaelewana? Yaani kikubwa tu ni kwamba ili aweze kukidondosha anapokuwa shimoni. Ndio maana hawezi kwenda kuchukua uchawi juu, kwa sababu uchawi anayo yeye. Nyakitonto oye! Msiingie kwenye mtego huo, msiingie kugombana. Lakini hawa watu wanakamati, hawa wanakamati wananufaika. Kila nyumba inachangia shilingi 5,000. Wale wanakamati wanagawana, lakini kamchape anapokwenda kupata faida kubwa, ninyi mkishafika pale, akishafika kijijini, Kazi yake kubwa anasema sasa anataka kutibu watu. Ninyi mnabeba, mnapeleka wagonjwa wenu, mnashindwa kuwapeleka hospitali, mnakwenda kule mnapigwa malaki, wagonjwa wenu hawaponi, na mkizubaa watakufa. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu wa Nyakitonto. Ninawaomba sana tushirikiane na viongozi wetu wa dini, tushirikiane na watu waadilifu, shirikianeni na Chama cha Mapinduzi kukemea upumbavu huu. Na wengine wameingiza kwenye siasa, hasa wale wa vyama vingine, kuangalia wana CCM wenye nguvu waende wakadhalilishwe ili wakataliwe na jamii. Ni vitu ambavyo havina maana. Hakuna sababu ya kutaka umaarufu kwa kuwafedhehesha wengine. Umaarufu una uwezo ukautengeneza kwa matendo yako. Wewe hangaika na maisha ya watu, wasaidie watu, jali maskini, fanya hivyo, Mungu atakupa kibali cha kupendwa na watu. Tusiingie kwenye hayo mambo ndugu zangu. Nimesikia huko Mkesha, nimesikia na vijiji vingine Kamchape wapo. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, sisi kama kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya na halmashauri kuu ya wilaya chama tumeweka maazimio. Tumeiambia serikali kwenye hili hatuna sababu ya kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Ikibidi hata kama umepangisha Kamchape, nyumba yako ivunjwe, kwa sababu wewe ni sehemu ya tatizo. Ukikamatwa wewe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, unashiriki upumbavu huo, usikanyage kwenye ofisi ya CCM. Usije, kwa sababu na wewe ni sehemu ya tatizo, nenda katumikie huko. Ikitokea Kamchape yupo kijijini kwenu, polisi wamekuja wamekukamata wewe kiongozi wa CCM, hata kwa bahati mbaya usije ofisi ya CCM, kwa sababu Kamchape yupo hapo, wewe taarifa unazo, kwa nini hautoi taarifa? Hawa Kamchape wamefikia sehemu ya kumchonganisha Mama Samia na watumishi wa kiroho. Wanasema sisi Samia alipokuja Kigoma alipewa mawese yakageuka kuwa damu, akasema sasa nendeni, nimewapa kibali. Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi yetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe kama Kamchape umepewa kibali na rais, kwa nini ukiona polisi unakimbia? Kwa nini ukiona polisi unakimbia? Hawa ni wahuni kama wahuni wengine. Niwaombe. Baadaye baadhi ya wachungaji walikaa wakasema, kwa nini Kamchape amekuwa nani? Alafu mwana wanasema Mama Samia. Naomba niwaambie wachungaji, Mama Samia hajamtuma Kamchape yeyote, na ameituma serikali yake kupambana na Kamchape popote watakapopatikana. Swala la msingi tunaomba muendelee kukemea, lakini kubwa zaidi kumwomba Mungu aweze kuwaondoa wananchi kwenye hili wimbi, kama walivyosema ninyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Nyie wananchi wenye Kitonto mnaopokea Kamchape mmerogwa na nani? Nani kawaroga? Najua ninasimama hapa, diwani wenu hawezi kusimama kuyasema haya, kwa sababu kipindi kingine anaamini hii ni credit kwake, kwamba huu ni mtaji. Haiwezekani tuwe na mitaji ya ovyo, tuwe na mitaji kwa kufanya kazi. Nyakitonto oye! Sasa mimi bwana, nilipewa kuja kutoa salamu, na mimi nasema Kamchape yote anayejiamini aniroge mimi, kamwambieni. Wamefikia hatua ya kuambia watu, wewe kama hautaki tunakupa dawa uwe zombi. Wale waliokubali kumeza zile dawa za kuwa mazombi walipewa madawa ya kulevya, alafu wakawa wanalewa, wanaambiwa yule bila milioni 1 hatumzindui. Kumbe muda ukiisha ile dawa inatoka kichwani, mtu anakuwa mzima. Wahuni kama wahuni wengine. Ndugu zangu, naomba kwa jina la Yesu na Muhammad washindwe. Asanteni.